Yote ikitolewa na maji hivi. Hawawezi kanyaga hapa. Been here for like 30 years. Sababu baba yangu alinunua shamba hapa na mimi sasa nikamrithi. Niko na 12 acres hapa Mukima. Sasa leo 19th of March tumekuwa na mkutano pale kwa chief concerning hapa tumesimama. Hii ni kiwanja ya public. Wazee wetu wenye walikuwa wamenunua hii shamba walikuwa wametenga viwanja za public zenye zinaweza tengeneza kama kuna hospitali inatakikana, nyumba za mapolisi, kama shule, hizo viwanja zilikuwa zimetengwa kwa hizo kazi. Lakini unfortunately kuna a group of wazee wanajiita kiama kiama, walikuja hapa kwa hii public land wakafanya vile walifanya maneno yao, wakaenda na wakatafuta title na njia ya umagendo, kwa sababu sisi hatujui kama wakazi wa Mukima tumestukia tu kwamba kuna title wameenda na wameprocess. Na leo tumekuwa na mkutano na wakazi wa Mukima wote na tumekubaliana kwamba hatutakubali mali zetu zinyakuliwe na watu wadogo ama kundi la watu wakuja wanyakue hizo nini, kwa sababu sasa in future watoto wetu watafanya nini? Tukitaka in future hapa kuwe na university, tutafanya nini kama hizo viwanja zitanyakuliwa na watu namna hiyo? So kesho tumeongea na tumekubaliana kwamba tunaenda kotini ndio hiyo title iwe revoked ama isimamishwe, kwa sababu tutaenda process yote inaweza inatakikana, na tunataka kujua nani ali process hiyo title, kwa sababu hii ni shamba ya public. Public haikujulishwa, kwa hivyo hakukuwa na public participation. Walienda kivyao kama wazee 10 na sasa wako na title. So
Mimi mkaazi wa Mukima, and it's so heartbreaking to see this happening right in front of our eyes. While our youths are being told their job, while our youths are jobless, and they have a space like this where they can do projects like the ones our president is giving out for the youth. Youth projects can happen here. Many things, even farmers can do farming around here. But it cannot happen because a few group of people have decided watachukua, watanyakua hii kipande cha ardhi. Lakini sisi tumejitokeza kusimamisha hii mpango yao, na kesho tunaenda kotini. Yeah.
Mukima hapa tunaita Mukima, na tuko na mashamba hapa. Baba yangu alikuwa mwanzilishi, na tuko na tabu hapa ya kunyakuliwa kwa public utilities. And the public utilities in Mukima, we have allowed 23 of them. And this one I'm standing on imechukuliwa na wazee wanajiita Kiama Kiama, and they have a title that we came to find, they say over 10.45 acres, na ni kunyakua, si kupatiwa. So us like Mukima people, me being one of them, we need the concerned authorities to take back our 10 acre land to the community.